Najua sisi sote ni binadamu guys, na mwanadamu huwezi kuwa complete, lazima ukuwe hivi hivi, like huwezi kuwa complete. But ukifanya kitu, ebu think about the consequences of the people wenye unaacha. Mumesikia historia ya Festus Amimo guys? Festus Amimo ni journalist ama mtangazaji ama CEO na ambaye alikuwa ameheshimika sana kwenye community ya Luo because apart from kukuwa mtangazaji, niliwaambia alikuwa advisor wa relationships, relationships coach, advisor ambaye alikuwa anakemea sana ma side chick na anyone mwenye anajaribu kuharibu boma ya mtu. But ile kifo ilipata huyu mtu ni zile vitu tu alikuwa anaongelelea guys. Akaenda akapeleka msichana kwa lodging, akameza maviagra ama ni blue pills and then akakufa. Yaani alimeza mingi to an extent of alikuwa anasimamisha tu throughout to an extent of nguvu zikakuwa mingi, ule mwanamke ni kama amtoshelezi and just like that Festus Amimo akaaga dunia. Sahii mnasikia guys tena Festus aliacha bibi mjamzito ambaye ako almost 8 months pregnant according to venye nilimwona kwa picha. Sijaambiwa miezi but according to venye picha zinaoneshana because you can see some changes kwa miguu and you can see like ni mjamzito like ako almost yuko 8 months, ni kama anaelekea hata kuzaa next month ama hata hii mwezi ikiisha. Ule bibi alibaki kwa nyumba innocently without kujua kwenye bwanake ameenda. Sahii unasikia guys, ule bibi atafosiwa itabidi amekalia bwanake before azikwe. Juu ya nini? Juu ule mwanaume alikufa kwenye usherati na alikufa kama amesimamisha, alikufa kwa line of duty, na hata ni kama amefanyiwa kila kitu, sehemu nyeti imekataa kupumzika. So ati itabidi amepelekwa kwa nyumba, bibi yake itabidi amkalie juu ni kama anamride, ati hiyo ndio itafanya tu arrest. Ati bibi akishamkalia juu ni kama anamride, hiyo kitu yake ndo italala sasa na ndo atazikwa. Eti haezi zikwa hivyo guys. Can you imagine mtu anakuletea kitu kama hii, aibu kama hii, masaibu kama haya, na anajua already uko mjamzito. Imagine umeolekea mtu umeishi naye vizuri, alafu anakuletea masaibu kama haya. On the other hand, yule na yeye Koleta guys, divorce iko kwa jikoni. Ule Koleta, Ann Koleta, divorce iko jikoni. Na yeye unasikia kujitetea alisema aje? Asingelifanya ile kitu kama angekataa kufanya ile tendo la ndoa yenye alifosiwa kufanya na huyu Festus Amimo. Kama angekataa kufanya kazi angepoteza. Yeah. Huyu mwanamke amesema, huyu Koleta amesema kama hangefanya ile kitu, kama angeenda kwa lodging alale na huyu mwanaume angefutwa kazi. Why? Because huyu Festus ndo alikuwa boss wake. He was the CEO kwa ile TV, kwa ile radio station guys. He was the CEO. Alikuwa mkubwa. Kama Koleta hangefanya ile kitu, the next thing ni barua, umevutwa kazi. Na huyu mwanamke hakuwa anataka hiyo because na yeye pia ni breadwinner guys. Maajabu na ameoleka. Sasa bwanake amefile for divorce iko jikoni. Not only divorce, watoto wake wanafanyiwa DNA. Guys, dunia imeelekea wapi? Unaona, are you getting me the pain yenye bibi yake Festus Amimo anapitia saa hii, the pain of huyu mwanamke ako mjamzito anafosiwa kukalia maiti ni kama anairide. Tuseme tu kwa kifupi, anafosiwa kulala na maiti. Unaona, na ako mjamzito. Unaona, failure to that maybe the whatever zitamsumbua, I don't understand zaidi ya hapo. Kuna huyu mwingine Koleta na ambaye atapoteza marriage yake na blunder ikiingia ile DNA ikose kumatch, mtoto DNA yake iende tofauti na ya bwanake. Koleta amepoteza kila kitu, atabaki tu hivyo because hata kuna uwezekano, kuna some rumors kwamba watoto wa Koleta wanafanana bado na Festus Amimo, na mmeona Festus Amimo ni mtu na ambaye anatoa mbegu zinamfanana guys.
Haki mtu si ukifanya vitu zingine ukuwa unafikiria. Wazungu walisema think twice. Kwa nini mtu usifikirie twice? Hmm? Bibi ya Festus anangoja kuketia mkufi. Kuna mwingine pia pale bibi amejitokeza, ako na watoto wawili, msichana na kijana, watoto wa Festus Amimo, na wale watoto hawawezi baki bila mali because already ni wake. Apart from DNA, hata sura inafanana, wanafanana baba yao. So bibi ya Festus Amimo, guys, that woman is going through a lot mazi. Kama kuna mtu anahitaji therapy as soon as possible, ni bibi yake Festus Amimo, ni bibi yake. Imagine unaolekea mtu miaka sijui ngapi, alafu anakuja kukufunika na aibu fwa yenye hata kujitoa ni ngumu, eh. Uko na mimba, mtu amefanya madrama zake huko nje, you are the one to clear the mess. Not only to clear the mess, mwanamke mwingine amejitokeza na watoto. Huyu ni mwanamke mwingine bwanake anao mahali naona hata ni kama tu inabidi sasa bwanake Coretta aende aoane na bibi yake Festus Amimo because ni kama wana match, wananyanyaswa kwenye ndoa guys. They match. Au ni perfect match. Wananyanyaswa kwenye ndoa. Na ukiangalia yule mwanaume wake Festus, mwanaume wake Coretta, Ann Coretta ni mwanaume mpole sana. Yeye anasema tu bibi yake alikuwa anaenda kazi kama kawaida. Hakujua kama itafika hapo. Just imagine. In fact ilikuwa on Sunday, Coretta alikuwa anaenda kanisa. Naye Festus Amimo alitoka kwake anaenda meeting. Eh? Meeting ni hivyo. Hakurudi tena till today. Till today. Mazi mambo ni mangumu guys. Eh. Niliwaambia hakuna kitu inaweza kutia aibu kama usherati. Sijui kwa nini watu wasikiangi hii kitu. Usherati inaweza kuvika aibu yenye hata hutajihurumia. Niko sure hata spirit ya Festus Amimo mahali iko saa hii inajihurumia tu hivi. Imagine kuona mwili yako kwa mochari ikiwa imesimamisha na umekufa. Unajua mtu akikufa anakaukanga, kila mahali kuna kauka. Kama ulikuwa umeweka mkono hivi inakaukia hapo, kama ulikuwa unakaukia hapo. Unaona watu macho ziko hivi zinabaki tu hivi. Inabidi ufanye hivi ama ushone hiyo macho ishikane. Hmm? Kila mahali kuna bakingi venye kulikuwa once umekufa. So kama Festus Amimo alikuwa amebawe, sijui iko tu hivyo hadi saa hii guys. Mazi nao ni scary. Ni scary bwana, hii family ina go through a lot. This family, huyo bibi bwana, bibi ya Festus anahitaji therapy. Ai, huyu mwanamke